Mauaji ya kisiasa na maslahi katika uchaguzi mkuu. Chama pinzani chaonekana kufoka huku madai ya wizi wa kura yakitiwa sahihi na damu ya Musando.
Nasikia tu zikirushwa.
Tarehe 8 mwezi wa 8, huku uchaguzi ukiendelea, usiku wa kuamkia matokeo katika mtaa wa mabanda wa Mathare, wananchi waliokuwa pamoja miaka na mikaka wanageukana na kuwa maadui. Mathare inagawanywa katika misingi ya vyama na kabila.
I wish to declare Honorable Uhuru Kenyatta as President-elect and Honorable William Ruto as the Deputy President-elect.
Kinachofuatia ni ghasia na mauaji. Makumi ya watu wanahangaishwa. Kawangware na Kisumu ngoma inasalia kuwa moja. Maandamano ya mabadiliko ndani ya Tume Huru ya Uchaguzi IEBC. Mahakama Kuu nayo inafanya maamuzi yake kunusuru Kenya.
An order is hereby issued directing the first respondent to organize and conduct a fresh presidential election in strict conformity with the Constitution and the applicable election laws within 60 days of the determination under Article 143 of the Constitution.
NASA yafurahia maamuzi hayo huku Jubilee ikianza kampeni yake mara moja, nao wapinzani wakiitisha mabadiliko na kususia uchaguzi.
Hatutambui, hatutambui. Kwa hivyo, hatua ya kwanza tunasema Uhuru Kenyatta sio rais wa Kenya.
Ndani ya Tume Huru ya Uchaguzi IEBC, mmoja wa kamishna kwa jina la Daktari Roselyn Akombe anajiuzulu na kutoa matamshi ya IEBC kutokuwa huru na kuwa na uwezo wa kufanya marudio ya uchaguzi.
Number of counties, the candidate has attained at least 35% of 29.
Akombe anakimbilia Marekani kwa kuhofia usalama wake huku akiendelea kumwaga mtama.
To speak out things that I have been speaking out in the boardroom without any difference, any significant difference. To be the voice of those many, many, many staff in the field who have written to me and said, "Madam, you have spoken out for us." To be able to bring some sense, some sanity in what is going on and saying, look, We cannot just have an election for the sake of it.
Jubilee inaapa kuendelea na uchaguzi.
Hatutaki mtu yeyote atumie excuse ya kusema hatutakuwa na uchaguzi katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana? Na tumesema pia hata wale presidential candidates wengine walindwe, wale running mates wao walindwe, kwa sababu ukora ni mwingi wakati huu na hatutaki ukora katika taifa letu la Kenya. Tumesikilizana wenzangu?
We have not individually and collectively delegated our sovereignty to Uhuru Kenyatta. To recognize Raila Amolo Odinga and Kalonzo Musyoka as the legitimate president and deputy president of the Republic of Kenya, respectively, and as sovereign people commit ourselves to see to it that they assume office. To urge Kenyans to ignore the despotic coronation of Uhuru Kenyatta on Tuesday, 28th November 2017.
Jiji la Nairobi linageuka na kuwa jiji la karaha. Kila siku inakuwa ni siku ya vitoa machozi na vichapo. Wengine wanajipata kubanwa wakati wa maandamano hayo. Katika mtaa wa Mathare, polisi wanaishiwa na nguvu na kukimbia. Wengine wanaumizwa katika mchezo wa siasa. Maji yanapozidi unga, polisi wanatumia diplomasia. Dakika chache baadaye, vita na hasara kote kote. Katikati mwa jiji la Nairobi na kwengineko, wizi unakita mizizi wakati wa maandamano. Polisi wanalazimika kutumia nguvu. Milio ya risasi na vitoa machozi kila mahala. Milio ya risasi inapopungua, hesabu za waliouawa na kujeruhiwa zinaongezeka. Watoto wadogo na vijana wanaongeza msururu wa mauaji Kenya na dhulma inayoandamana na misukosuko ya kisiasa. Kaimu waziri wa usalama wa ndani wakati huo anashikilia usemi wa kulinda mali na raia.
I want the people of Kenya to know this. As a government and a responsible government, we have taken a decision to be a rule of law government. We will act strictly according to the law, and we will govern according to the law. But that does not mean that we will not deal with crime, especially serious crime that has got the potential of endangering not just the stability of our country, but the lives of our people.
Sana, my friend, we don't joke. This time we don't joke. And we will not step down for Uhuru to lead us. My friend, we don't joke bana. Miaka 5 ingine. Miaka 5 ingine. Maisha ngumu saizi. We don't joke bana.
Jamii ya Wajaluo inahisi kuangamizwa na serikali iliyo mamlakani. Viongozi wa dini wanaanza kuzungumzia suala hili, wengine kwa woga na wengine kwa ujasiri.
Uhuru was not elected. He stole the election. And I'm saying, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, you stole our election on 8th. Get it from me right. If you have any case against me, I'm living at Holo Camp. This Kenya belongs to the people. Kenya belongs to the people. Continue shedding blood and supporting bloodshedders, but God will punish you.
Siku zinazofuata kiongozi huyu wa kidini anapatikana akiwa maiti.
Sasa hata tukipigana
Tunapigania nini? Sisi ndo tuliiba kura.
Sisi ni IEBC.
Sisi ni IEBC.
Philomena Mbete Mwilu, Deputy Chief Justice.
Siku chache baadaye, mlinzi wa naibu jaji mkuu Philomena Mwilu anapigwa risasi na bastola yake kuibiwa. Damu inazidi kumwagika Kawangware huku polisi wakijizatiti kukabiliana na waandamanaji.
Yuko wapi mama? Tunataka kusaidia mama. Tumeambiwa mama yuko ndani.
Nani yuko?
Nani yuko ndani atolewe? Mpaka watoi. Wamewatoa? Wametoa.
Wengine wanaonekana wakibeba shoka iliyojaa damu, ishara ya mauaji zaidi. Oktoba 30, siku 4 baada ya marudio ya uchaguzi wa urais, Jaji Mkuu David Maraga anafika mahakamani akionekana kutoa wosia kabla ya kupasua mbarika.
As a consequence, the presidential election of the 26th October is hereby upheld, as is the election of the third respondent. Each party shall bear its own costs.
Taifa la Kenya likagawanyika mara mbili, huku likionekana kuyumbayumba mbele ya macho ya jamii ya kimataifa. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula na Musalia Mudavadi wakaendelea na kauli mbiu ya kumwapisha Raila Odinga.
Mwezi huu ya Disemba tarehe 12 tutakuwa na kongamano ya Wakenya, the People's Assembly, ambaye itaniapisha mimi. Sasa
Siku ya kuapishwa kwake Raila Odinga ilipowadia, kikosi cha upinzani kikasalia kimya huku kila mmoja akiogopa. Wakenya wakaanza kupoteza imani nao. Kimya cha NASA kikazalisha Jenerali Miguna Miguna chini ya mwamvuli wa NRM, yaani National Resistance Movement. Miguna Miguna akawa kipenzi cha Wakenya. Kati ya wanasiasa wote, Miguna Miguna tu ndiye aliyekuwa na moyo wa kufa kwa ajili ya mabadiliko. Wengine walionekana kama wanasiasa wa maslahi.
The exercises that we had on the 8th of August and October 26th were not elections. They were coronation rituals for Uhuru Kenyatta. So we don't recognize him as the president of Kenya. And we will do everything necessary to remove him from the position that he occupies illegitimately.
Jina la Miguna likaanza kugonga vichwa vya habari na kupewa sifa lukuki, ikiwemo kuitwa jenerali, huku baadhi ya wanasiasa wa ODM na wakuu wa serikali wakimuona kama tishio na mrithi wa Raila Amolo Odinga.
We will march Forward. NRM resist.
Asilokuwa akijua Miguna Miguna ni kwamba baadhi ya wanasiasa wa ODM walianza kushirikiana na serikali kumkata miguu Miguna kwa sababu ya umaarufu wake. Ngoma ya kwanza ilipangwa na mwanasiasa mmoja maarufu wa ODM mjini Mombasa kwa kula njama na maafisa wa polisi na kumkamata huko Mtwapa alipokuwa akielekea kukutana na viongozi mbalimbali na wafuasi wa NRM.
When I arrived in Mombasa, all the roads basically had been blocked by the police, and it appeared as if the instruction was to prevent me from reaching Kikambala. We took detours and tried to evade the dragnet that the police had put there. In fact, the deployment was so massive that Mombasa on a Sunday became a ghost town. When I eventually managed to reach the White Sands Hotel, Raila called me to tell me that Joho had sent his security vehicle that would be able to clear the way for me so that I could reach Kikambala faster. The vehicle came. It was a Mercedes-Benz belonging to the county of Mombasa. I entered the vehicle and they started driving me towards Kikambala. The vehicle in which I was before was following us. We stayed on the road. I was detained on the road for 4 hours. They didn't allow me to go. They threatened to shoot me if I walked. They threatened to shoot me if I took up a taxi. They threatened to shoot me if we continued driving. They told me that the only option was to go back to Nairobi. And of course, I was not going to go back to Nairobi. So after 4 hours, they released me. And I later on linked up with Raila Odinga, Joho, Kingi, Orengo at a restaurant, and then spent the night at the White Sands before returning to Nairobi with Raila Odinga. But what struck me as strange was that when I asked Raila how these people knew that I was going to Mombasa, when only he had called me and we had not discussed this with anybody else previously, he told me that he had only told Orengo and Joho. So the question is, if Raila did not tell the police and Orengo did not tell the police, because Orengo was in my committee that was arranging the swearing in, who did? The guess is as good as mine. Your guess is as good as mine.
Miguna na roho yake ya simba hakufa moyo, ila aliendelea kupanga mikakati na kuhakikisha Raila Odinga ameapishwa kwa udi na uvumba. Huku kukiwa na hali ya atiati, polisi walicheza shere na wafuasi wa NASA kwa kuwaonya vikali kutohudhuria sherehe hiyo.
Whoever thinks either tomorrow, the day after, or any other day you come to Uhuru Park to cause trouble, why don't you tell him not to attempt to protect life and property? That's a duty, is a mandate given to me by Kenyans, which I told you I will discharge without fear or favor. We serve the government of the day. We have a government in place. My loyalty is not questionable.
Tarehe 30 Raila Amolo Odinga anase Biblia.
I don't have to travel out of Kenya. I am more concerned with electoral justice in Kenya.
Kama wataki ya mazungumzo ya wizi wa kura, Kalonzo na Raila wataapishwa.
Ikiwa kama kifo ndio lazima ifanyike ili tusiwe na wizi wa kura tena, tutaapishwa na tukufe.
If NASA must swear in their principals, let them be protected to swear in a peaceful environment. And after swearing in, they'll go home. And I think if we do that and we are not panicking in any way, then we shall have peace.
Hatua hii iliwatia hamasa wananasa, huku ikiwapa motisha ya kuhudhuria sherehe hiyo liwe liwalo.
Wasilokuwa wakijua ni kwamba serikali ilikuwa imewawekea mtego kwa kujiondoa asubuhi na machweo, ili wakizua vurugu dunia nzima iunge mkono uteuzi wa Uhuru Kenyatta na kufanya Raila Odinga aonekane kama chanzo cha ghasia nchini.
This tactical withdrawal of the police, okay? And they are like, everybody, remember this comment was saying that they are going to seal off Uhuru Park. Remember that? Uhuru Park was a no zone area, no zone, no go zone territory. And then what happens? Yeah, they withdraw. We have seen, of course, the water cannon trucks still on standby. Okay, so we don't know. We don't know. All we want our people at this stage to know is they must remain very calm. No NASA supporter should take a stone and throw at any policeman, because the police may want also to come and provoke them. Yeah? No, in fact, they should be carrying the white handkerchiefs. Yeah? No NASA supporter should do any violence.
NASA ikanaswa kwenye mtego mzima mzima, hivyo basi kumwacha Raila Odinga na turufu ya mwisho ya kujionyesha dume au dume bwege mbele ya dunia. Upande wa pili, Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula walihofia ghasia na hivyo basi kudaiwa kuanza kufanya mazungumzo kimya kimya, jambo ambalo lilimkasirisha Raila Odinga. Raila Odinga aliamua kufa na tai shingoni kama jeshi na kuelekea katika bustani ya Uhuru bila ya kuwahusisha wenzake. Pindi tu alipofika jukwaani, utata ukadaiwa kuzuka baina ya gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho na Jenerali Miguna Miguna kwa kile alichokitaja kama Joho kumtaka amwapishe yeye pia kama makamu wa rais wa Raila Odinga, jambo ambalo Miguna alilipinga kabisa na kulitupilia mbali.
As I was administering the oath on Raila and gave him the oath he had signed and I had commissioned to show to the public and then give a speech. And of course, we had a copy of the prepared speech, which he refused to read. Joho, Rosa Buyu, and TJ Kajwang were pressurizing me, tagging me, pulling my coat, telling me that I should swear Joho in as Raila's running mate. I felt a bit puzzled because we had not discussed this one with the swearing-in team. Raila had not given me instructions to do that, and so I refused. Later on, as I caught up with Raila at his home, because Raila basically spoke and ran off the stage, did not give the youth any directions. He told me that he had not given instructions for me to swear Joho in, and that it would have been a mistake if I had done it. So there again, clearly somebody was trying to set me up. Second thing you asked me about was the issue of the private swearing in that took place on the Sunday before January 30th. This took place in Raila's home in Karen, and it was just a group of us, very few, Orengo, myself, Jimmy Wanjigi, and then we invited a small group of witnesses. Aladwa MP was there, Anthony Oluoch was there. Who is the other character was there? I think Amisi Caleb was there. We also invited Malala, senator. I believe Osotsi was there. I also believe that Muthama was there. No, Muthama wasn't there. Muthama wasn't there. Raila Jr. was there, and Winnie Odinga was there. The purpose for this event was just to do a private swearing in, record it on video, In the event that on the 30th of January, the security so-called forces would make good on their threat not to allow us to hold the event in Uhuru Park.
Miguna alizidi kujichimbia kaburi na kuongeza maadui zaidi ndani ya ODM. Dakika chache baadaye, Raila Amolo Odinga aliapishwa.
I, Raila Amolo Odinga, in full realization of the high calling, assume the office of the People's President of the Republic of Kenya, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the people and the Republic of Kenya.
We had agreed that the swearing in would have to take place by 2 o'clock because constitutionally the swearing in of a president has to be done by 2 o'clock. I reached Uhuru Park about 10:30 and started waiting for Raila, Orengo, and Wanjigi. Before 2 o'clock, after I had waited for hours and I was just talking to the youth, Raila called me and said that he had been told that if he took the oath before 2 o'clock, he would be charged with treason. So it seemed that as if he was scared of treason. And this surprised me because he had already said that he was ready to die and that he was ready to sacrifice his life for the liberation of Kenya. And in a rally in Homa Bay, he did exactly that. He also said that he was ready to face treason and to go to jail for life. So I was a bit shocked, and there was a lot of pressure that Raila had to take the oath by 2 p.m. He came after 3:30 p.m., and so I administered the oath. I was the one with the oath, and I was the one with the stamp, my commission stamps. Unfortunately, Raila had forgotten the Bible that I had used to swear him in the previous Sunday at his home. He also forgot the pen. In fact, they came completely unprepared, but we managed.
Kutohudhuria kwa viongozi wengine kuliwaghadhabisha sana Wakenya, huku Raila akiwatuliza. Muda mfupi baadaye, watatu hao walikutana na kutoa taarifa za usaliti kutoka kwa Raila Odinga na tabu walizozipitia.
Raila gave us a Nigerian number and said, this is the number on which I'll be communicating. And he told us, wait there, I'll call you. We waited, and at some point, we saw him entering Uhuru Park.
So we are taking all these things into account, and we hope sincerely that our supporters are able to see what we are going through.
And this is the position we have been trying to tell you that we shall talk about it. We shall talk to tell you the way forward. Let people not try and create divisions amongst us. This is not a child's play.
Kosa kuu alilofanya Raila Odinga ni kuenda mawindoni bila dira ya kuikomboa Kenya, kwa lugha ya Kimombo Plan B. Raila hakujua pa kuanzia baada ya kula kiapo. Alikuwa rais wa wananchi bila mamlaka, au kama wanavyosema simba wa sarakasi, kwa sababu ya kupiga siasa na watu waliokuwa wakitumia jina lake kushinda ubunge, ugavana, useneta, wawakilishi wa kike na wawakilishi wa wodi ambao hawakuwa na sifa zozote za mabadiliko. Viongozi ambao asilimia kubwa ni wale wanaodaiwa kununua vyeti vya chama kwa kima cha shilingi milioni 5 hadi 10, huku magavana wakitozwa shilingi milioni 20 kupewa vyeti hivyo wakati wa uchaguzi wa mchujo na kuwanyima wagombea maskini chaguo la wapiga kura fursa hiyo. Raila Amolo Odinga, mwana wa mwanavuguvugu Jaramogi Oginga Odinga, alijipata mahala marehemu babake alipojipata miaka ya nyuma.
Wote waliopata ushindi kupitia jina la Raila Odinga walikimbia na kumwacha peke yake. Raila Odinga alisalia yatima huku akikabiliwa na kushikilia mizani ya Kenya na maradhi ya mwanawe Rosemary Odinga aliyekuwa akipokea matibabu nchini Israel na Afrika Kusini. Hayo yakijiri, wananasa waliokuwa wakimchukia Miguna Miguna na kuhofia yeye huenda akawa mrithi wa Raila Odinga walishirikiana na baadhi ya wakuu wa usalama kumtia mbaroni Miguna baada ya kumlisha Raila Odinga kiapo. Miguna Miguna alivamiwa kwake kama gaidi na kuzungushwa kutoka kituo kimoja hadi kingine kabla ya kupandishwa ndege kwa lazima na kupokonywa uraia wake, Ukenya wake, heshima na uzalendo wake, huku wapinzani wakifyata domo. Hata baada ya uwiano, Raila alijipata kudhalilishwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta katika harakati zake za kumtetea Miguna Miguna. Raila Odinga alisalimu amri na kulazimika pasi na budi kuingia kwenye basi la wanajubilii kama mojawapo ya njia ya kulipiza kisasi na kutuliza jadhba zilizokuwa zinaiandama kambi yake. Salamu za nipe nikupe, tule sote, tutulie sote, Wakenya wajipe shughuli, zilishamiri. Salamu za tukumbuke tulikotoka, ukarimu wa kitu chochote kizuri ni muhimu kula na mwenzio. Wengine walitafsiri kuwa ni salamu za mkono mtupu haulambwi na kudai kuwa huenda fulusi zilikuwa chachu katika kubadili nafsi za watu, japo chungu kumeza.
Raila has betrayed Kenyans. This is a fundamental betrayal of Kenyans that have stood firmly in fighting for democracy, the rule of law, and the principle of constitutionalism since 1963. Raila Odinga gave a commitment to Kenyans during the campaigns that he would no longer go back to them and complain that his election had been rigged. He said that he was Joshua taking people to the promised land, Canaan, and that he would deliver them on the other side of the river. When he said that, he knew that the river had crocodiles, quote unquote, as he has claimed. He said that the people should show up at polling stations and vote in large numbers and then go home and wait. The people followed what Raila Odinga told them. They appeared at the polling stations, they voted peacefully, and they went home. Raila Odinga said that his election was stolen immediately after August 8th. I believed him. I still believe him. He then said in the last People's Assembly meeting in Homa Bay that he was prepared to die, to pay the ultimate price. He was prepared to go to jail for life. He said that. Raila has never spoken about Kenyans. Raila has never spoken about me. Raila has never demanded justice for us. Raila suddenly just got scared of the kind of movement we had built in the NRM and the promise of liberation that we were going to bring. And he cut loose. He went and conspired with Uhuru Kenyatta. Consider Raila to have betrayed the struggle by having abandoned the struggle midway and having done absolutely nothing to ensure that what we had done at Uhuru Park on the 30th and more than 400 people that died, 8 of whom died on the trip when Raila came from the US. I think there were 17 died on that trip alone, the 6 hours that we traveled between JKIA and the CBD. The blood of the people that have died must not go Without justice.
I think it's a bit of a horse trading. If you ask me, horse trading, deal cutting, deal making, it's all about resources, I can assure you that. Mainstream politicians, both in the ruling party side at that time, at different times, and the opposition, have also commercialized politics. You know what I mean? And every time we're about to make the final penalty kick to win the game and have 100% reforms, money changes hands. We lose out. We lose out. I don't want at this stage to go into the details because it's explosive. Explosive. But it suffice to say that opposition has also been compromised time and again through the use of resources at all levels. Because the political class is also the economic class. And by and large, substantially, I don't say all of them, that money is made through politics, tenderpreneurs and all that. We have not been able to appreciate the total emancipation of the ordinary Kenyan in terms of the right systems of governance in place.
Raila alijikuta akiimba wimbo wa Tuko Pamoja badala ya NASA hao, pengine kwa ridhaa yake au kuridhia waliokuwa wameshika mpini wakati yeye akiwa ameshikilia sehemu ya makali.
Na hakika tunaenda Canaan, na ziara ya Canaan iko, tunasimama genge ya mto Jordan na parapanda Italia, na tutavuka, tutapita Jericho mpaka Jerusalem.
Safari ya NASA ya Canaan ikaishia katika jumba la Harambee, Canaan mpya tofauti na ile ya kuelekea Misri. Upinzani ukamezwa kama chatu anavyomeza mbuzi mzima, huku hatima ya Wakenya ikisalia kuwa mikononi mwa vijana chipukizi waliotegemewa pakubwa. Waheshimiwa wachanga, maskini, wageni katika bunge walijipata kuchezewa ngware, wa upinzani kubanwa na serikali pamoja na baadhi ya wabakaji wa demokrasia ndani ya chama cha ODM.
I, Babu Owino, having been elected a member of the National Assembly,
Do swear in the name of the Almighty God
kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa watu na Jamhuri ya Kenya. Je, ni yapi yaliyokuwa yakijiri ndani ya bunge la vijana chipukizi? Mheshimiwa Spika, haikubaliwi. Inasemekana ya kwamba kila nafsi itaonja mauti, lakini hii ya kuonja mauti kwa sababu ya udhalimu, uzembe wetu sisi wabunge, wasomi, watu ambao wana madigrii hapa, watu ambao wana master, lakini tumeamua kuweka makaratasi yetu kwenye mifuko na kushabikia ukiritimba. Mheshimiwa Spika, hili leo nalipite ili tuweze kupata hospitali katika kila kaunti Kenya nzima. Mheshimiwa Spika, watu wanaumia. Mheshimiwa Spika, watu wanakufa. Mheshimiwa Spika, sisi tuna uwezo na Mungu hatusamehi sisi wabunge, kwa sababu tukiwa wagonjwa sisi tuna suluhu. Sisi tunaenda katika mahospitali ya kifahari, tunapanda ndege na kwenda Ulaya kutafuta matibabu, lakini Mungu anaturegesha katika majeneza na masanduku hadi nchini Kenya. Kisha tunaanza kupiga kelele na kusema ya kwamba vipi mbunge fulani aliweza kupelekwa nje aende apate matibabu, amerudi akiwa maiti. Ni aibu. Hatuwezi kutunga sheria za kuleta hospitali, sheria za kuleta usawa, sheria za kuleta haki. Leo sisi tunasikia uchungu mmoja wetu akituondokea, kwa sababu ametuondokea. Tumejaribu kila tuwelazo, tumetumia pesa, tumemwanza na Nairobi Hospital, tumemwanza na Aga Khan, tumempandisha ndege, ameenda Uingereza, ameenda Marekani, lakini hivyo hivyo amerudi akiwa maiti ndani ya sanduku. Mheshimiwa Spika, Yule mama anayeuza mboga kule Kaloleni Giriama, yule mama ambaye anauza viazi kule Nyeri, yule mzee ambaye anakaa kule mashinani Turkana Pokot, Mheshimiwa Spika, nani anampeleka katika hizi hospitali? Nani anamkatia nauli ya kupanda ndege na kwenda Ulaya? Mheshimiwa Spika, hakuna atakayefanya hiyo, Mheshimiwa Spika, kuhakikisha kwamba watu hawa hawatapata haya matatizo. Mheshimiwa Spika, ni sisi wabunge wote kwa kauli moja tukubaliane ya kwamba hii ina umuhimu zaidi. Hii ni ya Wakenya 80% ambao hawana huduma za afya. Leo Kenya miaka 55 mama anajifungua ndani ya nyumba. Jamani, hatuoni haya? Jamani, hatuogopi Mungu? Mama anakufa akijifungua mimba kwa sababu hawezi fikia hospitali. Mfano, katika eneo bunge linalotoka, eneo bunge la Nyali linaonekana kama eneo bunge tajiri, kwa sababu ukisema unaenda Nyali watu wanajua ni eneo bunge tajiri. Lakini Mheshimiwa Spika, utashangaa nikikwambia kwamba Mungu anajalia kina mama zetu kupata mimba ndani ya Nyali, lakini wakijifungua wanajifungua katika eneo bunge la Mvita. Halikubaliki Mheshimiwa Spika, halikubaliki. Jamani, hili si jambo la kuchekea, hili si jambo la kushabikia. Watu wanakufa.
Baba na mama walinihusia, ewe kijana, kuwa mwanangu, jione dunia ina mambo yao, siku yasikiza. Sasa mimi najuta, kweli najionea, dunia ina mambo. Walinambia kijana, jihadhari na walimwengu,